Panapokuwa na uhaba wa chakula, serikali ina release kile chakula, sio bure, yani kinapelekwa kwenye soko, watu wananunua kwa bei nafuu. Kwa inapunguza ile bei, kwa mfumuko wa bei unakuwa uonekani. Kwa kama serikali haina chakula, manake watu wachache wanaomiliki chakula watapandisha bei kwa kadri wao wanavyotaka kulingana na uhaba. Manake scarcity siku zote huwa inaongeza gharama ya kitu.
Hao wafanyabiashara hawa wawe consolidated tena vizuri, waambie mwenye hela yoyote ameificha popote alete afanye investment. Tutaanzia hapa sasa tulipo kwenda mbele.
Pamoja na jukumu la msingi la kutekeleza sera za fedha na za kibajeti ambazo zinalenga kuwa na kiwango kidogo cha mfumuko wa bei kwa ajili ya ukuaji endelevu wa uchumi wa taifa, Wizara ya Fedha na Mipango kupitia Tume ya Mipango imeendelea kusimamia utekelezaji wa mipango ya maendeleo.